Akizungumza kwenye uzinduzi huo jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameitaka bodi ya mfuko wa udhamini ielekeze nguvu kujenga uwezo wa ndani wa kimfumo wa kuongeza rasilimali za ndani katika kubuni mbinu mbalimbali za ukusanyaji wa fedha pamoja na kuhakikisha wanasimamia matokeo ya 03 ya kutokomeza maambukizi mapya, vifo vitokanavyo na UKIMWI na unyanyapaa na ubaguzi wa watoto wanaoishi na virusi vya UKIMWI.
Hivyo nafarijika sana kuona jitihada hizi za uanzishwaji wa bodi itakayosimamia mfuko wa udhamini wa masuala ya UKIMWI, kwa kuwa naamini bodi itajenga uwezo wa ndani, hususan nyakati hizi ambapo vipaumbele vya rasilimali za dunia vimebadilika, huku nchi zetu zikiwa na uhitaji mkubwa wa rasilimali za kuhudumia jamii zilizopata athari za UKIMWI na kuongezeka kwa mahitaji ya kugharamia afua za UKIMWI zikiwemo kinga, tiba, matunzo na mazingira wezeshi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 5.5 katika mwaka wa fedha kwa mwaka 2016-2017 katika kuchangia mfuko wa udhamini wa UKIMWI, ambapo hadi sasa katika mkakati wa mpango wa miaka mitano serikali tayari imeshatoa jumla ya shilingi bilioni 1.
Ni matumaini yangu makubwa kuwa pesa yote itatolewa kabla ya mwaka huu wa fedha. Sekta binafsi zinaweza pia kusaidia na watu wengine binafsi wanaweza pia kusaidia taifa katika swala zima la udhibiti wa VVU na UKIMWI. Na hata mwisho tunaweza kabisa kuchangia kwa pamoja, kwa uhuru, kwa kujua ya kwamba ugonjwa huu unaweza kutokomezwa na ikawa ni historia katika nchi yetu ya Tanzania.
Mwenyekiti wa kwanza wa bodi hiyo Bwana Godfrey Simbeye amemhakikishia makamu wa rais kuwa atatimiza zoezi la uhamasishaji katika kuchangia mfuko huo ili kufikia malengo ya kupambana na maambukizi ya UKIMWI.
Sisi tuko tayari. Mimi nimetokea sekta binafsi, naomba nikuambie kwamba nitashirikiana na sekta binafsi yote ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunachangia katika mfuko huu ili na sisi tutoe mchango wa kukabiliana na janga hili ambalo linatukabili nchi zote.
Uzinduzi huo umehitimishwa na harambee ya uchangiaji wa mfuko wa UKIMWI pamoja na kugawiwa vyeti kwa wachangiaji wa mfuko huo, ambapo taasisi za serikali, washirika wa maendeleo pamoja na wadau katika sekta binafsi walishiriki katika harambee hiyo na kufanikisha kupatikana zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya mfuko huo.
Kwa niaba ya mwenyekiti wangu Dr. Reginald Mengi, na ninamwakilisha yeye hapa leo, amenituma nije kuahidi kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kusaidia kazi hii kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu wanaendelea kuishi na wanaendelea kuwa na matumaini.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa mgodi Bwana Termal Peter, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha mgodi wa dhahabu wa Geita GGL. Na lazima tuseme kwamba tumeguswa, lakini pia tunajivunia kushirikiana na serikali kwa kupitia TACAIDS kwa muda wa miaka zaidi ya 10 tumeshirikiana katika umbrella ya mfuko unaitwa Kili Challenge.
Ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa PPF, na ameniagiza nije niseme kwamba mfuko wa pensheni wa PPF utachangia shilingi milioni 10.
Ni uzinduzi wa bodi pamoja na mfuko wa udhamini wa kupambana na virusi vya UKIMWI, ambapo Watanzania na wadau mbalimbali wameshauriwa kushiriki katika kuunga mkono kuchangia katika mfuko huu ili kuweza kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.